Yake ikoje ya sonona? Kuna matibabu kwa ajili ya sonona yaliyo na ufanisi, yanajumuisha dawa za sonona na dawa za kisaikolojia au ushauri nasihi. Ushauri nasihi, yaani mimi ninavyozungumza na nyinyi kila siku hapa ndo kama nawapa ushauri nasihi, ni kama vile na challenge mawazo yenu, kwa sababu maisha ni mitazamo na kuitafsiri mitazamo. Maisha ni perspective and perception. Abnormal perception ndo tatizo. Kwa hiyo nakupa taarifa ili nikupe aina fulani ya perspective ya mtazamo uliochanya ili usipate tabu. Na tulishaambiana mjini mambo ni mengi, muda ni mchache. Ukiwa na mitazamo michache lazima uugue, kwa sababu utaitafsiri hivyo hivyo kwa uchache wake, utajikuta una taarifa chache. Kwa hiyo kuna dawa tofauti zinazoweza kutibu dalili, lakini sio wagonjwa wote wa sonona watahitaji kutibiwa dawa ili kupona. Wengine tukiwapigisha story tu kama hivi nilivyoongea, biashara imeisha. Na nina uhakika toka nimeanza haya masomo mpaka leo kuna wengi mmepona sana, yaani mpo vizuri kabisa. Unasema aha, sikujua, sasa nimetambua, naacha ujinga. Kitu gani bwana? Nikose mbingu hivi hivi kwa sababu ya ujinga ujinga tu? Watu tumekutana leo tu, watu ambao hata sikujua kama nitakutana nao kwenye maisha, niwabebe mimi Januari mpaka Disemba ili wanisaidie nini? Na tulishaambiwa huku mkimtwika fadhaa zake, fadhaa tunamtwika Yesu. Waswahili wanasema mzigo mzito unamtwisha nani? Nyamwezi wetu Yesu. Mtwishe kila kitu, mwambie shida zako zote, mwambie, mwambie tu, afu ondoka kwa ujasiri, atafanya baadaye kwa muda atakaotaka yeye, ila wewe ondoka, ashafanya. Sitari biashara imeisha, kuna ugomvi. Ukiwa tu hofu hofu nyingi, biashara yako lazima iwe ngumu.